Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, ungana nami ndugu yako Suleiman Lwinde katika kipindi chetu adhimu kabisa cha wanahistoria wetu. Leo hii tutaitazama historia walau kwa ufupi inayomhusu Sheikh Musa bin Ali almaarufu Kuswali Mnaleke. Sheikh Musa bin Ali alizaliwa mwaka 1928 mwezi wa Januari na hupenda kujiita Chotara wa Kimakua Makonde. Mzaliwa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Mumbaru.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru watoto wangu, wajukuu wangu kuja kunisalimia hapa. Chotara wa Kimakonde Makua, mzaliwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Mumburu. Nimezaliwa kijiji hicho mwaka 1928. Nimezaliwa kijiji hicho mwaka 1928 kwenye Januari, ananieleza mama.
Pia tunataka kujua ni mtoto wangapi katika familia yake.
Ni mtoto wa mwisho. Mama na baba alizaa watoto wa saba, mimi ni mtoto wa mwisho.
Je, Sheikh Kuswali Mnaleke alizaliwa na matatizo yoyote ya kiafya?
Nimezaliwa bila kusikia.
Hali hiyo aliyozaliwa nayo ilikuwa na utofauti au hali isiyokuwa ya kawaida?
Mwezi kutoka usaha, mwezi kutoka maji.
Kuna taarifa kuwa misafara mingi ya kila mwaka ya mahujaji nawe huwa unashiriki. Hali hii ipoje, ukweli na usahihi wake?
Misafara mingi mikubwa ya kwenda Maka kila mwaka, nakwenda Maka kila mwaka, nifikia hija 51. Nimeishi sana kwa maisha ya tabu tabu sana mpaka kufikia leo kukutana mimi na nyinyi. Ikiwa uliniona sijui mtoto mdogo wapi, basi leo mmeniona na umri huo. Kazi yangu kubwa niliyoifanya kulima, halafu nikaingia kazi ya askari polisi. Nimetumikia hiyo kazi ya askari polisi toka mwaka 1950 mpaka 60, nikaachishwa na Mwenyezi Mungu, niko Geita huko Mwanza. Kwa hiyo nimehangaika na dini hii ya Kiislamu, kuzikiri, kutoa mawaidha, kutembea mikoa yote ya Tanzania ya zamani nimetembea, na Msumbiji na Kenya na Uganda.
Ni suala lipi ambalo huwa linajirejea sana kichwani mwako juu ya hali tuliyonayo Waislamu na jamii kwa ujumla?
Mara kwa mara kichwa changu naona miujiza. Naambiwa na Mwenyezi Mungu tupendane, tuwe kitu kimoja, tusifarakiane, tuache ukabila. Sasa kupendana kumekuja neno la pili, kupewa. Mimi nimepewa kuwa binadamu, sikuomba Ni wa binadamu. Tena nikapata bahati nikawa mwanamume. La tatu, naona miujiza sana, naona miujiza kichwani humo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitumia wahai, na mitume wengine na watu wengine atumia sana ndoto. Sasa mimi simo katika wahai, simo katika ndoto, nazungumza na Mwenyezi Mungu kama nilivyopata bahati kukutana leo mimi na nyinyi. Hii ni moja wapo miujiza. Sikutegemea kama nitapata bahati kama hii, kupata watu wazuri kama nyinyi katika sile sile miujiza. La nne, karama. Mungu ananionyesha karama. La tano, bahati. Ogopeni sana mtu mwenye bahati. Sasa vitu hivyo katika mzunguko wangu, katika kuhubiri kwangu, katika mipango yangu, chaji yake kichwani mwangu ni hiyo pendo, kupewa miujiza, karama na bahati. Nimeingia kazi ya askari polisi kimiujiza tu, karama. Nikawa dereva, fanya kazi ya dereva miaka 12. Mpaka sasa hivi naambiwa mganga, mgonjwa, kichaa.
Je, katika kazi yako ya kuutangaza Uislamu ushawahi kupata misukosuko ya aina yoyote?
Hapa nilipo mdomo wangu sina meno, fanya operation. Tukamakasi kuteswa, pigwa mawe nini, katika kutafuta safari za kwenda Maka.
Tupe muktasari wa familia ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Upande wa wanawake, nimeoa wanawake kama ndoa 7 hivi. Katika ndoa hizo 7, Mungu amenijalia nimezaa na watoto 35 na wajukuu 85. Sikuwanunua Amerika ya wala Kanada kahawa. Kina mama tena wote kabila langu Makonde Muyao. Mara kwa mara hupenda hutukana kwa sababu sijui lugha ya Kiarabu, sijui Kiingereza, najua Kiswahili, Kimakua na Kimakonde. Watoto wangu hao nimewazaa kupitia kwenye miujiza au karama, kalamu, kitabu, wino, gereji, nikaja hapa duniani. Kalamu, kitabu, wino, gereji.
Kipi sasa unakikataza kwa hao wake zako, watoto wako na wajukuu na Waislamu wote kwa ujumla?
Nakataza pombe, tumbaku, bangi, dawa za kulevya. Tusiruke mipaka kwenye michezo, ngoma za Wamakua, Makonde, Mwera, Yao, uchawi, wapana kiwa ndumba. Watu wengi sana tunaamini uchawi. Zamani mambo kataza uchawi, si kitu kizuri, inaleta mfarakano, uhasama.
Shekhe, safari zako nyingi huwa unatembea kwa miguu. Kipi ulipenda kuambatana nacho?
Upenda sana kutembea na bendera, upenda sana dhikri.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vitu vyote alipewa hapa hapa, lakini vitu viwili aliitwa msafara wa miraji. Alipofika kwa Mwenyezi Mungu akapewa swala na dhikri la. Sasa hiyo kazi ndio naifanya usiku na mchana, kazi yangu dhikri, matasbih haya usiku na mchana, kazi yangu kuzikiri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hupenda sana mambo mazuri, hukataza mambo machafu. Ushahidi uko katika Qur'ani. Tukatazana machafu tuyache, tukatazana mazuri tuyafanye. Mkono huu unaitwa nafsi. Sasa mkono huu na matatizo, tujazane mkono huu unaitwa takwa Allah. Tumwabudu Mungu kama tunamuona, tumwombe Mungu kama tunamuona, tuswali kutwa mara tano, asubuhi raka 2, adhuhuri raka 4, alasiri raka 4, magharibi raka 3, laisha raka 4. Tuswali na wake zetu na watoto wetu na wajukuu zetu. Siku hizi watu watano, wengine mko hapa hapa hamtaki kuswali. Mtu asiye swali anavunja mtandao wa dini yetu ya Kiislamu. Shahada, swala, kutoa zaka na sadaka, kufunga Ramadhani, kwenda hija Maka. Hiyo ndio kazi yangu, na naomba na Mwenyezi Mungu nipe kwa kazi hiyo. Mambo mawili katika Afrika na Afrika yote, baba yetu Adamu, mama yetu Hawa. Sasa kizazi cha Adamu na Hawa, kama mtu aswali ndio tayari chanzo cha upotevu. Kama mtu aswali, kama mtu anakataa mwezi wa Ramadhani, asema Ramadhani si mwezi wetu sisi. Mwezi wa Ramadhani na swala imeletwa kwa watu wetu wa Adamu na Hawa. Adamu na Hawa, sisi sote Wahindi, Waarabu, wa Afrika, baba yetu Adamu, mama yetu Hawa. Kwa hiyo kuna mengi kutaka kuyazungumza, kifupi tu niachie hapo, tuombe dua.
Kabla hujaomba dua shekhe, kuna hili suala la kuwa wewe katika misafara yako hiyo ya hija huwa unaruka au kupaa, lina ukweli upi?
Lakini kuna maka kufikia haja 50, siendi kwa utaratibu wa serikali BAKWATA sisema nimetumia karama, miujiza na bahati. Nimekwenda mimi Maka kwanza kwa miguu kutoka Mamburu miezi 7, kwa mguu na zikiri. Halafu ukiniacha hapo utanikuta kule, napata bahati, ananichukua mtu huko, ukanikuta kule, kasa nimeruka. Kwa hivyo ilikuja bahati.
Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa, walau kwa muktasari, tumepata kujua yale machache kutoka kwa Sheikh Musa bin Ali almaarufu Sheikh Kuswali Naleke. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Lwinde. Maasalam.